Mara ya kwanza Lugano kwamba inaweza ikatokea timu ikacheza dhidi ya timu dhaifu, lakini bado ukaona kuna vitu vingi bado haviendi sawa sawa, lakini kwa Simba kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanawaendea sawa upande wao. Kwa hiyo kwangu nadhani Simba wanapaswa kuipokea hii positive kwa mustakabali wa kikosi chao, japokuwa ni sahihi kusema Fountain Gate ni timu ambayo haikuwa ya kiwango cha juu, lakini bado mnyama kuweza kuweka mambo sawa katika kila eneo. Idara ya ulinzi haikuruhusu goli, safu ya ushambuliaji imefunga magoli matatu, wachezaji ambao walikuwa hawana nafasi kwenye kikosi wamepata dakika za kucheza. Nafikiri kila kitu kilikuwa positive.
Sijamuona Hemed Morocco kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba wakati anakabiliwa na mchezo unaofuata. Huoni kama kulikuwa na umuhimu wa Hemed Morocco akakaa na Matola, hata kama hana maamuzi ya mwisho, lakini aka enjoy kuwepo kwenye ile benchi, na mwisho wa siku kuelekea katika mchezo unaofuata hata wachezaji wao tayari wameshamzoea kuona kocha mwingine yuko pale. Au macho yangu hayakuona vizuri, alimuona Mangungu tu, lakini Hemed Morocco haikumuona.
Nafikiri mimi lakini kiukweli nafikiri kitu ambacho tunapaswa kusimama nacho ni kwamba timu inaendelea kuimprove katika maeneo ambayo ni muhimu, na jambo zuri ni kwamba ukiwa katika kipindi ambacho ni cha mpito, kipindi cha kuendelea kujijenga, ukiona na matokeo mazuri yanakuja, basi hiyo ni ishara nzuri pia, kwa sababu mechi ya leo imesaidia kupandisha kiwango cha kujiamini hata kwa baadhi ya nyota ambao pengine wangeweza kupata frustration kama mambo yasingewaendea vizuri. Mathalan, mtu kama Jonathan Sowah, mchezaji ambaye inajulikana sio mshambuliaji ambaye ana mambo mengi sana, lakini ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukupa magoli. Sasa mshambuliaji ambaye amezoea kufunga, anapofunga anazidi kuendelea kuamini kwamba yupo katika mstari sahihi. Elie Mpanzu anaonekana ni mchezaji ambaye anaenjoy zaidi akicheza kutokea pembeni, akiwa free kupokea mpira akiwa pembeni kabisa ya kiwanja, alafu yeye mwenyewe anakati kuingia ndani, kitu ambacho anaonekana unampata kwenye ubora zaidi kuliko unapomfanya awe anapokea mpira kwenye eneo ambalo linaonekana amezungukwa na viungo wengi. Sasa
Naam. Habari gani mwanamichezo mwenzangu, kama ambavyo nafahamu siku zote tukiwa tuko hapa basi ni kupiga story tu za michezo na uchambuzi mbalimbali ambao tunakuwa tunapata kutoka kwa wataalam wa masuala ya soka na mambo mengine kama hayo. Kikubwa sana tutakuwa unafahamu kuhusiana na mchezo ambao umepigwa katika dimba la Mkapa. Tunazungumzia Fountain FC ambao walikuwa na kipiga dhidi ya wenyeji ambao ni Simba Sports Club. Sasa nimemtafuta Yahaya Njenge ili tuweze kuzungumza kwa kile ambacho amekiona katika mchezo ule, pengine atuambie jinsi ambavyo amekiona kikosi cha Simba. Kumbuka Simba siku za hivi karibuni watu walizungumza mengi sana kuhusiana na uwezo wao. Mchezo uliochezwa dhidi ya Gaborone ulionekana Simba walikuwa unga sana, uwezo wao kuonekana pengine mchezo wa leo, lakini Fountain Gate FC nao walikuwa na mazingira ambayo yalikuwa yanasababisha watu watie shaka juu ya mchezo huo. Sasa nipo naye kwenye line hapa niweze kuzungumza naye the way jinsi ambavyo ameweza kuona mchezo katika dimba la Mkapa. Yahaya Njenga, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri sana ndugu yangu, mambo yanaenda kabisa.
Mimi nashukuru bwana Lugano, kila kitu kiko sawa kabisa bwana.
Bwana, nikasema nimtafute Yahaya Njenge. Mchezo wa ligi Simba wakianza mchezo wao na Yanga pia walishaanza mchezo wao toka juzi, kwa maana mchezo ukashapigwa. Vipi kwa upande wa Simba, umeuonaje mchezo wenyewe ambao umepigwa katika dimba la Mkapa, Simba ambao umeiona leo?
Ya, nafikiri ulikuwa ni mchezo mzuri na kwa kikosi cha Simba. Kwangu mimi binafsi ambacho nimeona na kukielewa ni kwamba kikosi kinazidi kuimarika ukilinganisha pengine na mchezo ambao tuliuona kwenye ile Simba Day, baadaye Ngao ya Jamii, tukaona namna walivyocheza dhidi ya Yanga, mechi ya kwanza dhidi ya Gaborone pia ni mechi ambazo ukitazama performance ukilinganisha na leo kuna utofauti, na pengine inaweza ikaja hoja ya kwamba Fountain Gate sio timu ambayo labda ina nguvu sana ukilinganisha labda na wapinzani ambao walicheza nao hapo kabla. Ni kweli, ni hoja sahihi kabisa, lakini bado ukitazama baadhi ya vitu vya msingi kiwanjani kuna mabadiliko ambayo yamekuwa yakionekana taratibu, especially ukikompare mechi iliyopita dhidi ya Gaborone na mechi hii ya leo.
Kwanza unaona utofauti kwa maana ya uchangamfu wa wachezaji kiwanjani, unaonekana wachezaji wako comfortable zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa katika mchezo uliopita. Lakini kitu kizuri pia nimeona namna ambavyo mwalimu Selemani Matola kwa nafasi yake amejaribu kutoa nafasi kwa wachezaji wengi zaidi pale ambapo Simba ilipokuwa ikiongoza kwa magoli mawili. Nafikiri Matola alifanya mabadiliko ya wachezaji wengi sana kiwanjani kiasi kwamba ilionyesha kwamba ni mwalimu ambaye anajaribu kuendelea kutoa nafasi kwa wachezaji ili kujitengenezea machaguo mengine pale ambapo inatokea sababu ya kuwakosa labda baadhi ya nyota muhimu. Kwa hiyo vitu vingi binafsi nimeviona ni positive kwenye kikosi cha Simba. Njaa kwa baadhi ya wachezaji ambao walipewa dakika, wachezaji kama Morris Abraham alipewa dakika leo na tuliona kile ambacho amekifanya. Ameonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anahitaji muda zaidi wa kucheza ili aweze kuwa msaada mkubwa kwa Simba. Jonathan Sowah ambaye alionekana kama alianza kwa shida kidogo kwenye mechi ya kwanza tuliomuona kwenye ile siku yao Simba, lakini ukitazama performance ya leo ni mchezaji ambaye amechangamka, anaonekana anatembea eneo kubwa la kiwanja tofauti na vile ambavyo alikuwa akijibana katika michezo iliyopita. Kwa hiyo binafsi nimeona vitu vingi positive, lakini pia nimeona utofauti mdogo kwa ile Simba ya Fadlu Davids, lakini Simba ya Selemani Matola nimeona pia kuna utofauti mdogo ambao umeonekana.
Utofauti ambao umeuona ni upi? Ni kwamba hii ni bora sana au kuliko ile, au ile ni bora kuliko hii?
Hapana, sio utofauti kwenye ubora. Utofauti ambao nimeuona kwenye aina ya uchezaji ndio kitu cha kwanza ambacho nimeona kimeonesha utofauti, na aina ya uchezaji ambao niliuona leo mathalan, kwa mfano ukitazama Simba ya Fadlu Davids kwenye michezo mingi ya mwishoni mpaka wanakwenda kuanza msimu huu mpya, walikuwa mara nyingi sana timu inaposhambulia inashambulia kwa mtindo wa 4-4-2 ile ya Diamond wanaita 4-4-2, ambayo ilikuwa inawafanya Simba wao na washambuliaji wawili kwenye lile eneo la juu kabisa, ambao mara nyingi ilikuwa unakuta Dese Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua ndio ambao wanakuwa kama washambuliaji wawili wakati timu inashambulia, ambao wote wanaenda kupokea mipira pembeni mwa kiwanja.
Ndio.
Alafu wachezaji wa nafasi ya mawinga wakina Elie Mpanzu walikuwa mara nyingi wao wanaongezeka eneo la katikati ya kiwanja, wanakuwa wanaongeza namba ya wachezaji ambao ni viungo. Sehemu ya kiungo kunakuwa kuna watu wengi sana ambao ni Mpanzu, wakina Kibu Dennis Prosper pamoja na wachezaji wengine ambao wana asili ya ili eneo la kiungo. Alafu wale fullbacks ndio ambao wanapewa uhuru wa kushambulia zaidi mbele, kitu ambacho kuna namna kilikuwa kinawaathiri baadhi ya wachezaji akiwemo mtu kama Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anaonekana ni mchezaji ambaye anaenjoy zaidi akicheza kutokea pembeni, akiwa free kupokea mpira akiwa pembeni kabisa ya kiwanja, alafu yeye mwenyewe anakati kuingia ndani, kitu ambacho anaonekana unampata kwenye ubora zaidi kuliko unapomfanya awe anapokea mpira kwenye eneo ambalo linaonekana amezungukwa na viungo wengi. Sasa ukitazama kwenye mchezo wa leo, Selemani Matola kuna kitu kidogo inaonekana alijaribu kukibadilisha, especially ukitazama Mpanzu, sio mara moja wala mara mbili. Nafikiri hata wewe Lugano ulimuona akiwa anaonekana anapokea mipira akiwa pembeni kabisa kushoto, anajaribu kuingia nayo, na nafikiri hata ukilikumbuka goli la Jonathan Sowah ni goli ambalo Mpanzu alilitengeneza akitokea pembeni kabisa kushoto na akawa anajaribu kuingia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uhuru fulani ambao Selemani Matola amejaribu kumpa Elie Mpanzu wakati timu inashambulia, uhuru ambao ulikuwa unaonekana haupatikani wakati kwenye hii michezo ya mwisho mwisho kabla ya kocha Fadlu Davids kuondoka ndani ya Simba. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vimeonyesha huo utofauti mdogo ambao nausema baina ya Simba ya Matola ambayo tumeiona kwenye mchezo mmoja na Simba ya Fadlu Davids.
Lakini kama kuna mabadiliko ambayo hayajawashtua sana watu, lakini kuna mabadiliko, mfano beki wa kushoto kulikuwa na mabadiliko hasa kwa Mligo pale alikuwa amekalia mbao. Haijakushtua kwamba ni kitu gani ambacho Matola amekiona kwa Mligo mpaka kumweka benchi alafu nafasi yake akachukua Nabi Kamara?
Hapana, mimi sina shaka kwenye hilo kwa sababu Nabi Kamara kwenye mechi ambayo alipewa nafasi, especially mechi ya dabi, Nabi Kamara alianza kama fullback wa kushoto kwenye ile mechi ya Ngao ya Jamii, Na alicheza vizuri, lakini mechi ambayo Mligo alipewa dakika alicheza vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukitazama ni ile nafasi ya walinzi wa kushoto ni nafasi ambayo Mligo mwanzo wake ni mzuri, Nabi Kamara pia mwanzo wake ni mzuri, kiasi kwamba mwalimu alikuwa ana uhuru wa kuamua nani aende naye katika wakati gani ambao atamhitaji. Na nafikiri kwa mechi ya leo kama uliona, alifanya mabadiliko mengi sana Matola, lakini Mligo hakupewa dakika. Kwangu nadhani sababu kubwa ni kwa sababu Mligo ameshapata dakika za kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo tayari Matola anayo picha halisi ya Mligo ni mtu ambaye ana kitu gani anaweza kuiofa timu. Sidhani kama anamaanisha kuwa hamuamini, naamini ni mchezaji ambaye amempa tu nafasi ya leo kupumzika na kujaribu kufocus kuwapa dakika zaidi baadhi ya nyota ambao walionekana hawajapata kabisa dakika. Ndio maana nimekwambia mfano Morris Abraham amepewa dakika, wachezaji kama David Kameta Duchu alipewa dakika. Ni kwa sababu mechi inaonekana tayari imekubali kuwa upande wa Simba, lakini mwalimu akaona kwamba kuna sababu pia ya kuangalia namna gani tunatoa dakika kwa wachezaji wengine ambao labda wanaweza wakamuimpress mwalimu na kujaribu kufanya kitu. Hata Nangu leo nilimuona kikosini pia ameingia. Kwa hiyo nafikiri hiko ndicho ambacho amekifanya, lakini kwa Mligo naamini anachomaanisha Matola ni kwamba tayari Mligo kwa dakika alizopewa ndani ya hizi game mbili tatu ambazo Simba imecheza tayari ameshaonyesha ni nini ambacho wanacho, na sina shaka yoyote ile bato ya Nabi Kamara na Mligo kwenye ule upande wa kushoto inaweza ikawa ni bato nzuri sana hata kwa mustakabali wa Mligo kuendelea kuboresha uwezo wake. Na uzuri Nabi Kamara ana uwezo wa kusogea hata katika eneo la kiungo na ikampa uhuru Mligo wa kutumika kama mlinzi wa kushoto. Kwa hiyo nafikiri Mligo mabadiliko yake zaidi ilikuwa ni kutoa nafasi tu kwa wachezaji wengine, lakini haimaanishi kwamba Matola hamuamini Mligo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba licha ya kwamba watu wanaponda, wanasema kwamba wamecheza na timu ambayo haijakamilika, lakini ni Fountain Gate FC. Tunaweza ukasema kwamba Simba licha ya kwamba amecheza hivyo, lakini wameunganika Simba, au tunaweza ukasema Simba walikutana na wachezaji ambao ni nyanya na walijiandaa kufungwa.
Hapana, mimi naamini kuna improvement kwa Simba. Hatuwezi kusema kwamba tayari wamefika kwenye piki kwa sababu ndio kwanza msimu umeanza, bado wachezaji wageni wanaendelea kuadapti mazingira, lakini kuna hayo mabadiliko ambayo tumeyaona hata kwenye technical bench. Timu imetoka kwenye kipindi cha mpito cha kutoka kwenye kocha fulani ambaye amedumu kwenye timu kwa mwaka mzima, anaondoka, benchi linabadilika na hatujui bado benchi hili litapokelewa na nani mara baada ya hii mechi ya kimataifa ambayo Hemedi Morocco ataliongoza ile benchi la ufundi. Hatujui baada ya hapo nini kitatokea, lakini kiukweli nafikiri kitu ambacho tunapaswa kusimama nacho ni kwamba timu inaendelea kuimprove katika maeneo ambayo ni muhimu, na jambo zuri ni kwamba ukiwa katika kipindi ambacho ni cha mpito, kipindi cha kuendelea kujijenga, ukiona na matokeo mazuri yanakuja, basi hiyo ni ishara nzuri pia kwamba wakati unaendelea kutafuta ubora wako, basi pia unapata na matokeo mazuri. Ni kitu kizuri kuliko ukiwa unautafuta ubora wako alafu matokeo mazuri huyapati. Na jambo zuri ambayo ni dhahiri kweli, haikuwa timu ngumu, haikuwa timu tishio sana, ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa na mapungufu mengi, lakini bado mnyama aliweza kucapitalize kupitia hayo mapungufu na kuhakikisha kwamba anayaonyesha hadharani, kwa sababu sio mara ya kwanza Lugano kwamba inaweza ikatokea timu ikacheza dhidi ya timu dhaifu, lakini bado ukaona kuna vitu vingi bado haviendi sawa sawa. Lakini kwa Simba kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanawaendea sawa upande wao. Kwa hiyo kwangu nadhani Simba wanapaswa kuipokea hii positive kwa mustakabali wa kikosi chao, japokuwa ni sahihi kusema Fountain Gate ni timu ambayo haikuwa ya kiwango cha juu, lakini bado mnyama kuweza kuweka mambo sawa katika kila eneo. Idara ya ulinzi haikuruhusu goli, safu ya ushambuliaji imefunga magoli matatu, wachezaji ambao walikuwa hawana nafasi kwenye kikosi wamepata dakika za kucheza. Nafikiri kila kitu kilikuwa positive kwa Simba.
Kwa hiyo unaweza ukasema njia ya mwekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Gaborone, inawezekana ni kisu ambacho kimepitia kwenye sehemu ya kujinoa vizuri kwa kupitia mchezo huo.
Yes. Kabisa kabisa, ni nafasi nzuri kwa sababu pia kitu bora ni kwamba unajua unapotoka kucheza mechi ngumu alafu mbele tena unakabiliwa na mechi nyingine ambayo unaona ina ugumu, Mechi ya katikati inapokupa uwanja wa kuto kukutia stress kama ilivyotokea leo kwa Simba, nafikiri inakuwa ni nzuri sana, kwa sababu mechi ya leo imesaidia kupandisha kiwango cha kujiamini hata kwa baadhi ya nyota ambao pengine wangeweza kupata frustration kama mambo yasingewaendea vizuri. Mathalan, mtu kama Jonathan Sowah, mchezaji ambaye inajulikana sio mshambuliaji ambaye ana mambo mengi sana, lakini ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukupa magoli. Sasa mshambuliaji ambaye amezoea kufunga, anapofunga anazidi kuendelea kuamini kwamba yupo katika mstari sahihi. Lakini iwapo kama angecheza mechi ya leo ikamtia stress akawa hakufunga goli, pengine ingeweza kumfanya ajione kama bado ana mzigo mkubwa sana mabegani ambao anatakiwa kuushusha, kitu ambacho kingeweza kumpa tabu kidogo. Lakini kupata goli leo maana yake ni kwamba kwa Jonathan Sowah confidence imepanda kuelekea kwenye mechi ngumu dhidi ya Gaborone. Mtu kama Jean Charles Ahoua, maana yake kitendo cha kufunga na kuassist, confidence naye inaongezeka, anaona kwamba kumbe pale nilipoishia msimu uliopita bado naweza kuendelea kuanzia pale na kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo hivyo vyote unaona ni vielelezo vinavyoashiria kwamba ushindi wa leo una mambo mengi yenye faida zaidi kwa Simba kuliko hasara, japokuwa wengi wanazungumza huo udhaifu wa club ya Fountain Gate.
Lakini bahati nzuri kwenye screen wakati nikiangalia nilimuona Murtaza Mangungu ameonekana yuko pale, na watu wengi walikuwa wanalalamika sana aonekani viwanjani, lakini mara nyingi anakuwepo. Lakini sijamuona Hemed Morocco kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba wakati anakabiliwa na mchezo unaofuata. Huoni kama kulikuwa na umuhimu wa Hemed Morocco akakaa na Matola, hata kama hana maamuzi ya mwisho, lakini akaenjoy kuwepo kwenye ile benchi, na mwisho wa siku kuelekea katika mchezo unaofuata hata wachezaji wao tayari wameshamzoea kuona kocha mwingine yuko pale? Au macho yangu hayakuona vizuri, alimuona Mangungu tu, lakini Hemed Morocco haikumuona.
Nafikiri mimi naamini kwanza tukianzia na kwa Murtaza Mangungu kuwepo uwanjani Lugano, kwangu mimi nafikiri, unajua kuna vitu vingine ni aina ya siasa ambazo zinatawaliwa zaidi na dhana za kishabiki wakati mwingine ambazo huwa hazina maana yoyote, kwa sababu Murtaza Mangungu akiwa kama mwenyekiti wa club, kuwepo na kuto kuwepo kwake uwanjani haitengenezi tofauti kubwa sana, kwa sababu muhimu ni mambo yake ya kimsingi ya kiutendaji akiwa tayari ameyafanya katika ukamilifu wake.
Ndio.
Sidhani kama kuna ulazima eti yeye awe uwanjani, kwa sababu sio mtu anayeamua chochote kwenye technical bench, sio mtu anayeamua chochote kwenye namna ya squad inatakiwa kupangwa, sio, yani ni mtu ambaye maamuzi yake yako zaidi nje ya uwanja. Kwa hiyo unaona ni baadhi ya maneno ambayo mimi naweza kuyaita porojo tu ambazo mashabiki wakati mwingine huwa wanazizungumza, lakini sifikiri kama inakuwa ni big deal sana ya yeye kuwepo au kutokuwepo uwanjani. Wapo viongozi wengi wakubwa wa vilabu ambao huwaoni uwanjani, lakini club inasimama imara na inakwenda inafanya mambo yake vile inavyotakiwa kuwa. Lakini kwa hili la Hemedi Morocco, haijalishi alikuwepo au hakuwepo uwanjani, lakini kwangu mimi nafikiri sioni shida pia kwake, kwa sababu Morocco nimeona baadhi ya video na picha zikimuonesha akiwa kwenye mazoezi ya Simba tangu siku ambayo alitajwa kuwa ndiye atakayeiongoza Simba kwenye mchezo wa kimataifa.
Ndio.
Ameshiriki kikamilifu katika program za Simba za mazoezi akishirikiana na Suleiman Matola. Kwa hiyo maana yake alikuwa anaelewa nini ambacho kinakwenda kufanyika kwenye mchezo wa leo chini ya Suleiman Matola, na tayari kichwani wake anajua nini ambacho atakwenda kupanga kukifanya kwenye huo mchezo wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo nafikiri ushiriki wake kwenye mazoezi ni kitu muhimu zaidi ambacho kimempa nafasi ya kuwaelewa vizuri wachezaji, kimempa nafasi ya kuwaaminisha wachezaji kwamba yeye pia ni mwalimu ambaye anaweza kuwafanya waweze kutimiza lengo lao kwenye huo mchezo. Kwa hiyo hiki ni kitendo ambacho kimetoa nafasi kubwa sana ya Morocco kuweza kuelewa zaidi nini ambacho anataka kukifanya na wachezaji kuelewa zaidi nini ambacho Morocco atakwenda kukifanya.
Kwa sababu ameweza kushiriki mazoezi kwa siku takriban 4 mpaka 5 mpaka siku ya leo Morocco amekuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo nafasi yake mazoezini nafikiri ni muhimu zaidi kuliko nafasi ya kuwepo kwenye bench kwenye mchezo wa dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo naamini bado hakuna baya ambayo linaweza likatokea eti kwa sababu labda leo alikuwepo Matola tu kwenye benchi la ufundi la Simba. Kwangu bado naona ipo kwenye mstari, kila kitu bado kiko sawia.
Ni kama Yahya Njenge, naona kama maji na mafuta vinajitenga. Kuna mtu anaitwa Musa Balakonte na mwingine anaitwa Kante. Naona kama mafuta na maji vinajitenga, kama kuna mtu ambaye kakliki na mwingine haeleweki, yani kama anamfikiria kuachana naye. Bila shaka una maoni yako hapo katika watu wawili ambao majina yao angalau yanaelekea kufanana na wote walikuwa wanagombewa na timu zote mbili.
Ya, nafikiri kwa sasa ni mapema kujaribu kutoa hukumu ya moja kwa moja kwa Musa Balakonte ama Kante, kwa sababu hata ukitazama performance ya Kante kwenye mchezo wa kwanza ambao alitoa dakika chache za kucheza, tayari wengi ambao wanatoa maoni haraka walishaanza kumpa hukumu kwamba ni mchezaji ambaye pengine anaweza asiwafikishe Simba popote, lakini vivyo hivyo kwa huyu Musa Balakonte. Kwa hiyo nafikiri ni mapema sana bado. Ukiangalia hawa wachezaji dakika ambazo wamecheza ukizikusanya kwa pamoja hazitimizi hata idadi ya mechi 4 za kucheza za kimashindano wakiwa na vilabu vyao. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni kuwaonea kusema ukweli, kuanza kutoa hukumu iwe kwa Musa Balakonte iwe kwa Kante. Nafikiri ni kutoa hukumu bado ni mapema sana, bado ni wachezaji ambao wanahitaji kuendelea kucheza zaidi, especially wachezaji ambao wametoka kwenye mataifa tofauti, wamekuja kwenye nchi nyingine, wamekuja kwenye vilabu vingine, wamekutana na walimu wengine, wamekutana na wachezaji wengine. Kila kitu kwao ni kitu kipya, kiasi kwamba unaona kwamba ni wachezaji ambao wanahitaji muda. Na kwa mfano kwa mtu kama Musa Balakonte inawezekana kwa Young Africans kitu ambacho kinafanya labda ionekane kama ni mtu ambaye anashindwa, lakini sioni kama anashindwa. Nadhani kikubwa Yanga wao timu yao, najua Lugano haikubadilika sana.
Ndio.
Yanga haikuharibika sana. Kwenye eneo ambalo Musa Balakonte anaweza kuhudumu vizuri ni eneo ambalo mwalimu alianza msimu na option ya kumtumia Azizi Andambwile ambaye so far hajamuangusha, lakini bado pia kwenye benchi la Yanga una mtu kama Duke Abuya ambaye anaweza akahudumu pia kwenye benchi hilo bila shida yoyote, kitu ambacho kinamfanya mwalimu asiwe na presha kubwa ya ulazima wa kwamba lazima Musa Balakonte, hata kama bado labda mwalimu hajaridhishwa na mwenendo wake mazoezini, kumlazimisha kuingia kikosini. Lakini kwa Kante kwenye klabu ya Simba, kwa Simba wao pressure ni kubwa ya mchezaji mpya kuingia kikosini, kwa sababu kuna mazingira ambayo utakumbuka msimu uliopita ilikuwa Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma wanacheza kwenye lile eneo la midfield hapa chini. Sasa mmoja ameondoka Fabrice Ngoma, kwa hiyo maana yake ni lazima hii nafasi ya Fabrice Ngoma awe aingie mtu mpya kwenye kikosi ambaye atakuwa regular ili mambo yaweze kuenda. Kwa hiyo kwa Simba wao tayari kuna pressure ambayo inawalazimisha wachezaji wapya waweze kuingia haraka kikosini kutokana na mazingira ya uhitaji wa timu kwa sasa. Lakini Yanga bado hakuja kuwa na hiyo pressure ya uhitaji wa moja kwa moja ya ulazima wa maingizo mapya kuingia kikosini kutokana na timu yao kuwa haikupokea mabadiliko makubwa. Kwa hiyo nafikiri bado ni wachezaji ambao tuwape muda tuweze kuwaona zaidi, labda tunaweza tukawa na nafasi ya kutoa hukumu katika mazingira ambayo yatakuwa na usahihi zaidi.
Nikushukuru sana Yahya Njenge kwa kuungana nasi.
Shukrani sana Lugano Israel.
Asante sana. Naam, nilikuwa napiga story na Yahya Njenge kuhusiana na masuala mazima ya kimchezo, Simba akicheza na Fountain Gate FC. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa mapema sana. Comment na kulike pia, tuendelee kuwa familia moja kila wakati. Mimi naitwa Lugano Israel. Mpaka wakati mwingine. Chao.